Katika makabidhiano ya dawati hizo kati ya mwenyekiti wa kijiji cha Partimbo na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto John Chimbi, mwenyekiti wa kijiji cha Partimbo Kimirei Mesiaya amesema wamefikia hatua hiyo kufuatia zaidi ya nusu ya wanafunzi wa shule ya msingi Partimbo kukaa chini kwa kukosa madawati.
Nimeendelea kusaidia kujaribu kupunguza changamoto zilizopo katika shule hizi. Tumejaribu kuchangia hiyo shilingi milioni 2 ya madawati 26 niliyokukabidhi leo. Pale ambapo uwezo wetu unafikia, tuko tayari kusaidia.
Diwani wa kata ya Partimbo Paul Tunyon akizungumzia uhaba huo madawati katika kata yake pamoja na kupongeza serikali ya kijiji hicho cha Partimbo, ameeleza mikakati ya kata hiyo kupunguza adha wanafunzi hao kukaa chini kwa kukosa madawati kipindi chote.
Mheshimiwa Mkurugenzi, wakati mimi naingia kwenye udiwani, kijiji cha Partimbo kilikuwa haina hata shilingi 100 kwenye akaunti. Nimehangaika na huyu mwenyekiti huyu, tukahakikisha miradi yetu yote ambayo iliporwa na ilikuwa inaliwa na watu pembezoni zote zimeingia kwenye akaunti ya kijiji, pamoja na alchanioda ambazo ziko kwenye kata yako na Lalakir. Tutapambana nayo sisi tukishirikiana na wadau mpaka tutamaliza changamoto hiyo. Tukushukuru kwa sababu na wewe umeweka mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba yale madawati yanapatikana, na sisi tuko pamoja na wewe. Na ni
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto akizungumza baada ya kupokea dawati hizo, anakiri uhaba wa dawati wilayani hapa, huku akieleza mpango mkakati wa wilaya kuondoa adha hiyo kufuatia madawati 9,000 yanahitajika hivi sasa.
Upungufu wa takribani madawati 9,000 kwa shule za msingi peke yake, na kama mlivyoona madawati 9,000 tunapoongelea kwa dawati moja kwa gharama ya shilingi 75,000 tunaongelea takribani shilingi milioni 800. Tumeweka mpango maalum wa kuwezesha kila mdau katika eneo letu, kila mtu katika eneo letu, kuanzia mkurugenzi mwenyewe mpaka watumishi wote na wananchi kwa ujumla wote, kwa pamoja tufanye mpango huu wa kuchangia kuwezesha mwaka huu tufute tatizo la madawati katika halmashauri yetu.
Shule ya msingi Partimbo ni moja kati ya shule zenye mahitaji makubwa ya dawati, hivyo jitihada za makusudi zinahitajika kufanikisha upatikanaji wa dawati hizo kwa ajili ya wanafunzi hao. Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV saa moja.